Sasa hivi tunaona mpira wa wanawake umekuwa una hamasa, yaani mashabiki wanajaa wengi, waandishi kama mnavyoona mmejaa. Yaani sasa hivi mpira wetu Tanzania tunazidi kuupenda. Anaona hata mapenzi yanahamia katika mpira wa wanawake mpaka sasa hivi. Huwezi amini, hata mimi sasa hivi Yanga ya kike ikifungwa na furahi. Yaani Yanga wanawake wakifungwa na furahi na enjoy kama amefungwa wale wenyewe. Yaani hapa furahi jinsi unavyosikia kama wale wenyewe jinsi walivyofungwa. Na Simba kike ikishinda na enjoy. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru. Sasa hivi mpira wa wanawake unazidi kukua, pia una hamasa kubwa kama unavyoona. Umeona bwana. Na mimi furaha yangu kubwa baada ya kuona Yanga kutolewa na JKT. Kwa sababu hawa Yanga kuna mchezaji waliambiwa kwamba mchezaji wenu ni Aziz Ki wa kiume, wakaanza kulalamika, oh wa kike si nini na nini. TFF akasema haina shida, mchezesheni. Yaani karuhusiwa hadi Aziz Ki leo kacheza, lakini wapi wameshindwa kupita. Kiukweli nimefurahi sana kuona Yanga leo ametolewa na JKT.
Penalti hazina mwenyewe.
Sawa, penalti hazina mwenyewe, lakini ni mchezo wa mtoano. Kwa hiyo lazima mtu ashinde, si ndio? Ukiangalia JKT walianza kusahau goli la penalti, lakini dakika ya mwisho yani bahati ilikuwa upande wao, wameshinda, wamefuzu, wanaenda kukutana na Simba Mnyama Sport Club wenyewe wenye mpira wao wa nchi, wenye nchi yao. Ya wewe Simba unataka ni Simba kike. JKT wana timu nzuri. Unajua unapongelea upande wa timu za wanawake, timu zenye timu, yani timu bora, JKT lazima uhitaji. Na inawezekana na timu quality kuliko timu yoyote. Ya unapoenda kucheza na JKT, timu yenye ushindani mkubwa, si ndio? Kwa hiyo lazima uelewe umuhimu wa JKT kuwepo katika mashindano kama haya. Ila nimefurahi sana, nimeenjoy.
Mandala, tuanzie kwenye mchezo wenu wa mapema kabisa saa 7. Mlipata ushindi mabao 2-0 dhidi ya Mashujaa. Ni udogo wa Mashujaa ndio uliowafanya nyie mpate ushindi ama ni ubora wenu?
Wewe umekimbilia udogo, kwa nini usiseme ubora wa Simba? Yaani kwa hiyo nataka niambie Simba ni dhaifu au sema udogo wa Mashujaa. Sema ubora wa Simba, wamepata matokeo, wamefuzu fainali. Kwa hiyo hapa tumekuwa tunamsubiria. Mimi dua yangu kweli kwa naombea sana Yanga apite. Dua langu. Yako naomba sana Yanga apite. Lakini pia japo dua yangu naomba Yanga apite, eti sio sababu kutokufurahi Yanga akitolewa. Yaani muomba Yanga apite, pia kutolewa kwake pia nimefurahi. Kwa hivyo nimefurahi. Yanga angepita ningefurahi, Yanga akatolewa nimefurahi zaidi. Kwa hiyo mimi hapa namsubiria JKT tukacheze, huku tunasubiria maisha mengine yaendelee.
Wao wanasema wamekutana na majiant kwenye ligi ya wanawake, lakini nyie mmekutana na Mchekea Mandala.
Sikiliza, bingwa mara nyingi katika michuano hii ni nani? Bingwa mara nyingi, si ndio? Kwa hiyo unapongelea timu kubwa katika michuano ya wanawake hii, unaongelea Simba na JKT. Yanga unaona kama unavyoona Ruvu Shooting kwenye ligi ya ligi kuu Tanzania bara. Kwa upande wa wanawake timu kubwa ni Simba pamoja na JKT. Kwa hiyo tunaenda kukutana wote bora, wote wenye quality. Simba Queens pamoja na JKT. Tunaenda kucheza wote bora. Una maswali mengine mwandishi?
JKT wamechukua ubingwa mikononi mwenu Simba.
Yeah. Ndio. Yeah.
Unadhani itakuwa ni rahisi kwa upande wenu kuweza kuchukua ubingwa sasa hivi wa ngao ya jamii?
Ile Simba, sikiliza. Unasikia Salome? Salome, ile ni Simba. Simba haijawahi kuwa Simba mbovu. Simba ya wanawake, iwe Simba ya wanaume, iwe Simba anda sijui ngapi huko. Simba unapongelea mtu kavaa jezi ya Simba. Ukimwona mtu kavaa jezi ya Simba, uje kaivaa Simba. Hata mimi shabiki nikivaa jezi ya Simba, unakuwa strong. Hata Salome siku jaribu kuvaa jezi ya Simba unakuwa strong. Unakuwa mwanamke wa shoka. Kwa hiyo unapongelea Simba unaongelea kitu shupavu. Simba Sport Club. Hakuna Simba yeye kwa mzembe. Haya Yanga wenyewe wamewakimbia Simba, wameogopa. Labda si nikupeni. Kuna magoli kibao anakosa makusudi pale. Wameogopa Simba. Kwa hiyo unapongelea Simba unaongelea kitu shupavu. Kwa hiyo muogope mtu anaitwa Simba. Salome, mbona uniulize maswali kidogo ya huku?
Mandala, ukiachana na hii ya leo hapa kura yako, Simba mnyama mwenyewe amemtandika Al Hilal mabao 2-1.
Ya.
Pila la Pantevu limeanza kuonekana Mandala, tuanzie hapo kwanza.
Kwanza unapomwongelea Pantev unaongelea ni manager, si ndio? Tumekuja na mfumo mpya sasa hivi, inawezekana kaa kwa ninyi waandishi ni ngeni, lakini kwa sisi watu wa michezo ni vitu vya kawaida. Simba tuna kocha, tuna manager, si ndio? Kwa hiyo manager anatoa mfumo mzuri tuna kucheza nini. Nadhani mshaanza kuona matunda, mmeanza kuona kwa manager na kocha. Sasa hivi sisi Simba tunafikiria mambo makubwa zaidi. Tuna wachezaji bora, wachezaji wenye uwezo, wenye quality. Kwa lazima tutafute twende na mifumo ya kisasa. Yule manager kazi yake kutengeneza structure. Unajua maana structure?
Nifundishe Mandala.
Mchoro, unapongea structure ni mchoro. Anakuja na mchoro wa mechi. Kwa hiyo mechi tunaenda na mchoro huu, mechi tunaenda na mchoro huu. Ukiangalia mechi sasa hivi zitakuwa rahisi tu kwa upande wetu sisi Simba Sport Club. Yaani mechi ni rahisi, hakuna mechi ngumu. Na hii niwakumbushe tu viongozi wa Simba Sport Club, niwakumbushe. Unajua Mwenye asilimia kubwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ni Simba mpaka dakika hii tunaongea.
Ni asilimia kubwa. Kwa kigezo gani Mandala?
Asilimia kubwa. Ya kigezo kizuri, swali zuri umeniuliza, kwa sababu Simba mpaka sasa hivi yeye ndio yani tunaweza tukasema anaongoza. Washindani wake wakuu namuongelea Azam pamoja na Yanga amepoteza pointi mbili mbili, si ndio? Kwa hiyo Simba mpaka sasa hivi mbele ya pointi 2. Kwamba tukipiga mahesabu yetu vizuri tunachukua ubingwa. Yaani wa viongozi wa Simba kifocus na mechi ya dabi Simba anakuwa bingwa, kwa sababu mechi pekee inampa Simba ubingwa ni mechi ya Yanga, na Yanga mechi inampa Simba ubingwa ni mechi ya Simba. Kwa hiyo tukifocus kwenye mechi ya dabi kwamba tupangilie mipango yetu, tudili na mechi ya dabi tukamfunge Yanga, Simba bingwa anatangaza mapema tu ubingwa.
Focus mechi ya dabi afu mechi nyingine mpigwe.
Yaani nimekwambiaje, ligi kuu ya Tanzania bara mtu anamnyima Simba ubingwa ni Yanga, na mtu anamnyima Yanga ubingwa ni Simba. Kwa hiyo ukifungwa na Yanga huwezi kuwa bingwa, na ukifungwa na Simba huwezi kuwa bingwa. Washapoteza pointi 2, tukampiga Yanga mechi moja, anakuwa nyuma yetu pointi 5. Hakuna timu ya kuisumbua Simba ligi kuu Tanzania bara. Au unasemaje? Nani? Yanga hawezi kumfunga Simba, ana wachezaji wabovu. Yanga ana wachezaji wabovu. Yaani yule Doumbia mbovu, yani mchezaji sio amemtoa wapi. Yanga hawana wachezaji wa kucompete na Simba.
Unasema wabovu wanaleta bonge la kocha kutoka Madagascar.
Quality. Nisikilize, sikiliza wewe Salome nikueleweshe kitu.
Mandala.
Kocha, narudia tena, kocha. Kocha sio kigezo bora cha timu kufanya vizuri. Wachezaji ndio wanatengeneza timu. Kama una wachezaji wabovu, una kocha bora, huwezi kuwa na timu bora. Timu bora inatengenezwa na wachezaji. Yanga na wachezaji wabovu, hawawezi compete na Simba. Compete, do you understand compete? Hawawezi. Simba Sport Club, International Football Club, bingwa nchi wa msimu na misimu yote.
Unatamba kwa mmeshinda kwenye uwanja wa Isamuhyo ambao ndio mtautumia kwa asilimia kubwa kwa taarifa iliyopo kama uwanja wa nyumbani. Hii ina maana gani kweli?
Maana yetu sisi hapa tunaenda kuchukua ubingwa kwa sababu ule ni uwanja mkubwa. Tunacheza huku na huku kwa sababu ule uwanja ni mkubwa, kwa eneo ni uwanja mkubwa. Wachezaji wanapata open space ya kucheza. Unajua ile open space, uwanja unakuwa yani timu inakuwa inajinafasi, inakuwa inajimwambafai Simba Sport Club. Wewe unasoa, una Selemani Mwalimu, una Morris Ibrahim. Baba, bado nani? Wewe unamtaka nani? Utoketi Doumbia eti. Eti tuwekee si Boeli, yani umweke Boeli mbele ya Soa. Wewe una akili ya mpira. Wewe unamjua Boeli, alafu mweni mweke Boeli, alafu mimi nakusimamisha Soa. Haya, wewe msimamishe nani wako sijui anaitwa nani? Kuwa mimi nakusimamia Morris Ibrahim International Football Club. Man City namtaka. Wewe unasemaje?
Mandala, Mandala, Mandala.
Man City namtaka, wewe unasemaje? Yaani mnasemaje?
Unamtaka nani?
Nani? Morris Ibrahim tumepokea ofa.
Usije ukageuka baadaye maneno yako Mandala.
Sikiliza wewe. Morris Ibrahim tumepokea ofa sisi kubwa, Simba Sport Club tumepokea ofa kubwa.
Kutoka wapi?
Man City namtaka Morris Ibrahim, mchezaji mkubwa mwenye high pressure. Do you understand high pressure? Morris Ibrahim International Football Club. Unasemaje?
Ofa mmeipokeaje na mnataka mmeichezaje?
Yani Salome, unajua unapokuwa na timu bora, maana timu bora inajengwa na kikosi bora na wachezaji bora. Simba tumesajili wachezaji wenye high quality. Do you understand high quality? High quality, high position football. Yaani Simba msimu huu tumetengeneza kikosi chetu kiwe kinaogopeka kila sehemu, kuanzia klabu bingwa, ligi kuu, FA. Hatuwezi kumwacha mtu salama. Yaani bora ukutane na basi likugonge kuliko kukutana na Simba ya msimu huu.
Mandala, Mohamed Bajaber amerejea kwenye kikosi baada ya kuwa kwenye majeraha kwa muda mrefu, na taarifa sasa hivi yuko fiti kalikiti.
Mohamed karudi, anakuja kucheza eneo la kiungo, si ndio? Kuna Maema eneo la kiungo, kuna nani? Huyu nani huyu? Haua eneo la kiungo, si ndio? Simba msimu huu kila namba ina wachezaji zaidi ya mmoja wawili, afu wenye quality inafanana. Unaelewa maana kwa timu ina kikosi kipana, maana yake timu ina balance, maana yake kila namba moja ina mchezaji zaidi ya mmoja. Kwa hiyo Simba kila namba ukiangalia ina mchezaji zaidi mmoja, alafu mwenye high performance. Mfano, upande wa Kibu unaweza kukutana na Morris Ibrahim, si ndio? Upande wa Mpanzu unakutana na Mtare. Wote wana high performance. Haya, upande wa kusema Mkwala unakutana na Soa, unakutana na Selemani Mwalimu. Kila namba ina mchezaji zaidi ya mmoja. Hiyo ndio maana kikosi kipana. Ukiangalia timu imebalance msimu huu, Simba imebalance, na ndio maana nalia na viongozi wacheze karata zao vizuri. Simba ina kikosi bora cha kuchukua ubingwa wa Afrika. Narudia, Simba ina kikosi bora cha kuchukua ubingwa wa Afrika. Viongozi wacheze karata zao. Viongozi wacheze nini? Karata zao vizuri, kwa sababu Simba Sport Club tuna timu yenye high quality. Kuna timu hapo wanahangaika, wanabangaiza bangaiza, tunawajua.
Kwa ubingwa Afrika msimu huu au msimu gani?
Huu msimu huu unataka msimu gani? Simba bingwa Afrika msimu huu. Nikikupigia statistical data of football, Simba ana arrangement kubwa ya kuchukua ubingwa wa Afrika.
Si unaangalia ubora wa kikosi chake? Timu ina manager kwenye benchi la ufundi. Manager, unamjua manager?
Bado ina kocha mkuu lakini.
Sawa, kocha mkuu Matola sio kocha mkuu. Wala kocha mkuu gani? Hata kocha mkuu Sula. Matola kocha mkuu yupo. Kuna manager ya timu pale yupo kakaa.
Manake mipango yote imemwachia.
Ah, wewe unasemaje? Hii Simba jinsi ilivyo, hata ukikuwa benchi wewe hapo, timu inacheza vizuri.
Asante madam.